Yes, Alikiba bwana amkingia kifua Zuchu. Ndiyo, naweza nikasema hivyo bwana, Alikiba amemkingia kifua Zuchu. Yes, tunatambua bwana Zuchu sasa hivi ni msanii mkubwa sana Bongo, na tunajua kwamba kwa Alikiba pia ndo king wa making hapa Bongo. Sasa bwana Alikiba bwana, katika interview yake hapo jana bwana, aliulizwa ni msanii gani ambaye wa kike wewe unamuona hapa Bongo ni anajua kuimba na anajua kila kitu kwenye swala la music. Lakini bwana Alikiba bwana, cha kushangaza na watu ambacho kimewapa watu question mark bwana zaidi ni kwamba sehemu ambayo alokimbilia yeye, tunajua kwamba kwa Zuchu na Alikiba bwana hawana ugomvi, lakini lebo ya Zuchu na Alikiba huenda ikawa haiko sawa, kwa sababu Wasafi bwana haiko sawa, kwa sababu Wasafi inamilikiwa na Diamondplatnumz. Sasa Alikiba na Diamondplatnumz bwana wenyewe wana bifu zao toka hapo zamani. Sasa hawana maongezi wala hawana urafiki wowote. Sasa kwa nini Alikiba amemchagua Zuchu bwana? So kabla sijakusanua bwana, kama hujasubscribe, subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo bwana, katika hii channel yako ya Bongo Side. Sasa bwana Alikiba amemsifia Zuchu, yani Alikiba yeye amemchagua Zuchu ndo msanii wake bora wa kike. Yani Zuchu ndo msanii ambaye anajua kuimba kuliko wasanii wote na kuwatupa kapuni bwana msanii kama Yami, Nandy, Maua Sama na wengine ambao wanafanya vizuri katika soko la Bongo bwana. Sasa kwa nini amesema hivyo bwana? Sisi hatujui kwa nini, lakini yeye kwa maono yake amemchagua Zuchu bwana. Even if yeye na Wasafi hayuko sawa, lakini yeye bwana upendo wake umekwenda kwa Zuchu. Na hii ndo maana halisi ya King. Yani ukizungumzia bwana mfalme bwana, hautakiwi uwe na ubaguzi, yani uwe unachagua tu mtu mmoja, no, haipo hivyo. Hata kama watu unawabifu nao lakini ni wananchi wako, itabidi uwapende na ushare nao upendo. Kwa hiyo alichokifanya King Kiba bwana ni kitu kizuri, kwa sababu naamini kama angekuwa mtu mwingine au kama angekuwa Diamondplatnumz alafu angeambiwa achague kati ya msanii wa Alikiba na msanii wa mtu mwingine, basi angechagua msanii wa mtu mwingine kwa sababu ya vinyongo ambavyo vinaendelea na bifu zao ambavyo vinaendelea leo hii au mpaka sasa hivi. Sasa bwana, wadau wamezungumzia kuhusu hili swala bwana, kusema kwamba kwa Alikiba kweli ni mtu mzima na anajitambua. Kwa hiyo alichokifanya Alikiba yeye ni sahihi na wamempa kongole sana na kusema still yeye ataendelea kuwa tu mfalme wa music hapa Bongo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama alichokifanya yeye, hata kama ana mabifu na watu wengine ama ana bifu na Diamond, lakini hakusita kumchagua msanii wa Diamond kwa sababu yeye Zuchu ndo anafanya vizuri, na kuzingatia kiukweli Zuchu sasa hivi yuko hot sana na ndo msanii ambaye akitoa ngoma yake basi lazima iende mjini, hata kama Nandy na wasanii wengine wanafanya vizuri, lakini Zuchu yeye anashika namba moja, na ndio maana Alikiba bwana amemchagua yeye. Sasa nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, tuko hapa kukuhabarisha, na kama hujajiunga na familia hii bwana, basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo bwana. Tupo hapa kwa ajili yako kukuhabarisha na kukupa kile ambacho kinaendelea. So mambo bwana yako kama hivyo, tunasubiria baadhi ya watu tuone watasemaje na baadhi ya wasanii wengine wa kike tuone watareact vipi kuhusu swala hili, kwa sababu bwana sio swala dogo, na unajua kuna watu wana bifu na Zuchu. So see you till next.